Yes bana, falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco Enjo, tuzungumze michezo. Tuko live hapa kuitazama na kuichambua gemu ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya TRA watoza ushuru wa Tanzania. Mambo ni mazito kwelikweli, ni mchezo wa aina gani? Vikosi vya timu zote mbili viko vipi? Basi ungana nasi bwana, sako kwa bako, ili usilelee matangazo jadidi kwelikweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile, yakiwa yanapatiwa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Bati Quality bwana ni kampuni bora kwelikweli ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilo ya chenga chenga. Zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Kununua mabati bwana, unajipatia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutama nayo kijana wako. Fika kiwandani ujipatie kilichokuwa bora zaidi. Usisubiri uteseke, masika yameanza bwana, hakikisha unaenzeka mapema na si kuenzeka tu, unaichagua kampuni bora ambayo inaweza kukuenzekea nyumba yako na wewe ukawa bora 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 zaidi. Karibu tuzungumze. Niko na hapa ndugu yangu wa damu kweli kweli, Katalambula Yusufu mzee wa mambo, vipi? Uko vizuri mzee?
Ya, nipo vizuri, sijui wewe.
Uzima upo na hulalamiki?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Okay. Sawa. Sasa Katalambula bwana, mchezo wa Simba na TRA ndio mchezo ambao tuko nao hapa, ndio mchezo ambao tunautazama kwa kina kweli kweli, vikosi vya timu zote mbili, lakini pia tunatazama namna ambavyo mambo yalivyo.
Naam. Yes. Yeah. Yes.
Binafsi kabla tujatazama vikosi, tutazame kwanza ni mchezo wa aina gani kwa timu zote mbili, TRA dhidi ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Yes, ni moja ya michezo ambayo imebeba taswira kubwa sana kwenye ligi yetu ya NBC Premier League.
Okay. Sawa.
Nikizungumza hivyo, nazungumza ni timu ambayo imetoka kumfanya bingwa mtetezi Young Africans kudondosha alama 2.
Ndio.
Na anacheza leo dhidi ya Simba ambaye Simba alikuwa pia anahitaji hiyo sare ili aweze kwenda juu, ingawaje alishindwa kufanya hivyo, lakini nafasi imerudi tena kwa mara ya pili kwa sababu Young Africans ametoa sare na Mtibwa Sugar.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo Simba mchezo wa leo anahitaji kupata ushindi kwa maana wa alama 3 ili kumfanya yeye ibaki pointi 1 kama atashinda vipolo vyake. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mchezo ambao Simba ana uhitaji zaidi. Lakini pia TRA kwa maana zamani ilikuwa Tabora, huenda kwake ikawa mchezo ambao akaamini kwamba naye anaweza akafanya chochote kwa sababu amefanya hivyo dhidi ya Young Africans. Ukiangalia pia quality ya wachezaji ambao wapo nao, lakini hii ni timu tangu ilivyokuwa Tabora mpaka hivi sasa TRA, kwa maana wakiwa Tabora wamecheza michezo miwili dhidi ya Simba na michezo yote amepoteza, kwa maana hajawahi kupata ushindi mbele ya Simba.
Okay.
Imenunuliwa imekuwa TRA, wanaenda kukutana kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kwao TRA inaweza kawa ni mchezo wao kufuta uteja mbele ya Simba, wakiwa na imani kwamba wanaweza kafanya chochote kwa sababu walifanya hivyo dhidi ya Young Africans.
Sawa.
Lakini kwa upande wa Simba wao ni mchezo ambao kivyovyote vile wanahitaji kupata pointi 3, na wanaamini wanaweza kupata pointi 3 kwa sababu wanaenda kucheza na timu ambayo wanaimudu. Na bahati kwa upande wa Simba, sehemu ya muhimili mkubwa wa TRA United ni wachezaji ambao wapo kwa mkopo Simba, kwa maana wanamzungumzia Mzamiru Yassin pamoja na Chamou Karaboue ambao hawa wapo kwa mkopo pale.
Yeah.
Lakini Valentin Nouma hayupo kwa mkopo, lakini ni mchezaji ambaye pia aliwahi kupita Simba, kwa hiyo wanajua weakness yake ipo vipi na strengths zake zipo vipi, kwa hiyo wanaweza wakamudu jinsi ya kucheza naye. So unaweza kuona ni mchezo ambao upo hivyo, kwa maana ni trick kweli kweli. Simba na uhitaji ili kupunguza gepu mbele ya Young Africans, lakini TRA pia wanahitaji kushinda ili kuweza kujiweka sawa.
Yes.
Wameona jinsi ambavyo wamefunga Young Africans, kitu gani kiliongezeka kwa upande wao.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo wanatamani shauku waifanye hivyo. Kwa hiyo itategemea wataweza ama hawataweza, lakini kwangu ni moja ya mchezo bora sana na una ugumu kiasi chake.
Ndiyo, kwa Katalambula Yusufu ni mchezo bora kweli kweli na ni mchezo ambao una ugumu kweli kweli, lakini 90 dakika zitakuja na majibu nane ni nani, ndicho ambao tunakisubiri kukiona kwa amu kubwa kweli kweli. Lakini mengi yanazungumzwa Katalambula Yusufu kabla tujatazama vikosi hasa cha Simba kuelekea kwenye huu mchezo, Simba unaingiaje namna hiyo?
Yeah.
Mengi yanazungumzwa, wanasema TRA na wekundu wa Msimbazi Simba ni kama vile Doto na Kulwa bwana, kama vile Mohamed kumuita Mo, yani Mudi kuitwa Mohamed ni kitu kimoja, na ndio maana wachezaji wa TRA mara nyingi ni wachezaji ambao wanatokea ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba naye akiwa na mchezaji mzuri TRA anakwenda kuchukua Yani ni timu ambazo zinafahamiana bwana. Yani kwa jinsi ambavyo unaitazama hii mechi, watu wanasema mechi inaenda kufa mapema kweli kweli, ni kama vile mtu anakutana na tawi lake. Nadharia hiyo ina nguvu kiasi gani kwenye mchezo huu?
Kwangu mimi huwa napenda sana kuzungumza kile ambacho mimi nakiamini.
Yes.
Mimi naamini hiki kitu kipo. Simba na Young Africans wana makoloni yao kwenye ligi.
Yeah. Okay.
Yaani zipo timu ambazo kuna wakati unaweza usiamini, lakini kuna mambo ya ajabu ambayo yanafanyika, unaamini kweli hii ipo.
Yeah. Okay.
Tukija kwa TRA, yes, tangu ilivyokuwa Tabora United, wapo viongozi ambao wapo huko
Kwa TRA. Ndio. Wako TRA lakini bado wanafanya kazi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
yes, kwenye nyadhifa kubwa sana.
Kwenye okay.
Yes, kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni kitu ambacho kipo. The same pia kama ilivyokuwa pia kwa Young Africans na baadhi ya timu kama Dodoma Jiji na Singida Black Stars. Yaani unakuta timu, kiongozi mkubwa wa timu pinzani yupo kwenye cabinet, labda kwenye kamati ya labda ya ushindi, kamati ya usajili ya Simba au Yanga. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo. Ni aghalabu sana kuona TRA akimfunga Simba kama ilivyokuwa kwa Singida kumfunga Young Africans au Dodoma kumfunga Young Africans. Lakini pia Simba kuna wakati tulikuwa nasikia na JKT Tanzania yale ambayo yanafanyika. Kwa hiyo kwangu mimi ipo, na nikiangalia nadharia ya TRA na Simba na uona huo ukaribu upo.
Okay.
Yes, huo ukaribu upo.
Unaweza ukaathiri chochote kwa maana ya upangaji wa matokeo.
Athari ipo, athari ipo na kubwa zaidi. Kwanza leo Chamou Karaboue na Mzamiru Yassin hawatokuwepo,
Makubaliano ya kimkataba hayo utasikia.
makubaliano ya kimkataba.
Wachezaji wetu tunawapa, lakini tukikutana hatuwaruhusu wacheze.
Lakini tukikutana na nyie, yes, wacheze.
Sasa swali la msingi, wachezaji wenu ambao mnatupatia ndio wachezaji muhimu kwenye timu yetu, alafu wako wengi kweli kweli.
Yep.
Lengo nini sasa tunapokutana wasicheze ili mtupige sita? Bwana, tuyaache yalivyo. Waswahili unena kwamba mambo ya Ngoswe mwachie Ngoswe, na sisi mambo ya Simba na TRA tunawachia wenyewe Simba na TRA.
Yeah. Ngoswe. Yeah.
Sisi tunatazama uwanjani zaidi, nini hasa ambacho tunakitarajia kukiona na nini hasa ambacho kinapata kutokea.
Yes.
Ndio mambo ambayo sisi tunayaangalia bwana, hayo mengine tunawaachia wenyewe. Lakini wakati tunaendelea pia kuzungumza na kuambia mvua zinanyesha bwana na mvua ziko nyingi katika Lambula Yusufu.
Kabisa, yes.
Sasa nyakati hizi wakati mvua zinanyesha na mvua ziko nyingi, hakikisha bwana unapata bahati nzuri ili uwezeke nyumba yako uepukane na changamoto. Sio unasubiri mvua inyeshe utafute beseni utafute sufuria ili ukinge panapovuja.
Yeah.
Hiyo sio sawa. Hiyo sio sawa.
Sio sawa. Sio sawa.
Katalambula Yusuf, tutazame, unafikiri mwalimu Steve Barker ni kikosi gani ambacho kinaweza kikapeperusha vyema bendera ya Msimbazi kwenye huu mchezo ambao tunataraji kutangaza hapa live kupitia vipaza hivi?
Ndio. Bahati kwa upande wa Simba, urejeo wa Suleiman Mwalimu inaenda kuboost kikosi cha Steve Barker, lakini tukiangalia injury hakuna mpya zaidi ya magolikipa wao ambao tunajua wanakosa kwa muda mrefu, Abdulrazak Hamza pamoja na Wilson Nangu pia wanakosekana, na sio surprise kwa sababu ni muda sasa wamekosekana, lakini wale ambao wapo wote wapo fit, kwa maana wale ambao walicheza mechi iliyopita, na ongezeko la Suleiman Mwalimu linaenda kuboost eneo lao la ushambuliaji.
Yes.
Golini Mamadou Tenja Kasari atakaa katika hiyo milingoti mitatu, lakini kwenye upande wa kulia Shomari Kapombe ataenda kukaa kwenye hilo eneo, lakini kwenye upande wa kushoto mchezaji ambaye anapiga sana cross, huko alipotoka alikuwa apigi kabisa cross, si mwingine ni Kibabage.
Ndio. Dickson Kibabage.
Kibabage, yes.
Bwana Kiba siku hizi amekuwa maarufu bwana, na wimbo anazungumzwa kweli kweli kijana.
Mnanongwa sana watu wa Morogoro.
Watu wanasema anakamia sana siku hizi ndugu yangu. Sasa sisi watu wa Morogoro tunakamia. Yaani sisi kwenye kazi yoyote watu wa Morogoro na juhudi yetu kukamia.
Yes. Yeah. Natamani kujua kitu kimoja. Morogoro kuna, kwa nini Morogoro mnawapenda sana mama zenu kuliko baba?
Kwetu sisi tutakuja kuzungumza wakati mwingine, lakini sisi kuna kitu tunakiita mtala ama ukoo. Sisi tunafuata ukoo kwa mama.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana sisi Mjomba ana nguvu sana kwetu.
Ah.
Yes, Morogoro.
Yes.
Yaani mjomba wako anaweza kufanya maamuzi makubwa sana kwenye mambo ya kifamilia kwako.
Yeah. Eh.
Na ndio maana jambo la muhimu sisi tunaita wajomba ndio wanakuja kuzungumza.
Yeah. Aha.
Kwa hiyo sisi upande wa umamani una nguvu kuliko upande wa ubabani.
Eh.
Lakini kuuliza wazee wanakuambia baba siku zote anaweza akasingiziwa.
Yes.
Yaani leo hii mimi naitwa Nicholas John, lakini wewe mzee John sio babangu.
Mm. Okay.
Unanipata uzuri eh?
Yeah.
Lakini mamangu binti Ana Kasim, yeye yule ndio mamangu, hawezi kubadilishwa.
Eh.
Yaani ndio mamangu amenibeba amenizaa.
Yes.
Lakini labda babangu alikuwa mfano, alikuwa mtu fulani hivi eleweki, mama kaona hapana, shie kutembeaga na mzee John, hawa watoto wote atanimpe mzee John.
Eh. Eh. Mzee John.
Unipata uzuri eh?
Yeah.
Kwa hiyo sasa unaona kule hakuna nguvu.
Okay.
Baba anaweza kawa mchongo, lakini mama anaweza akawa mama kabisa na sio wa mchongo.
Eh. Yes. Hawezi kuwa mchongo.
Na ndio maana sisi tunaelemea sana kwa mama.
Mm. Ah.
Hiyo nakupa. Kwa hiyo sisi Waruguru bwana, watu wa Morogoro kwa ujumla, nafikiri tuko hivyo.
Eh. Mm. Yep.
Yani mara nyingi mambo yetu mengi yanaendeshwa kiumamani umamani kuliko ubabani.
Ah.
Yes.
Sasa Nickson Kibabage sababu ya yeye kupambana na kufanya hivyo vyote ni kwa sababu ya kumpa furaha mama yake, ni shabiki wa klabu ya Simba.
Kabisa. Yes.
Yes, yeye ndiye amejibu hivyo kwa ufupi. Yeah, ndio maana nikataka kujua kwa nini mama.
Of course ndio maisha yetu sisi.
Kwa sababu hata wewe pia uliniambia hii Kilaza hii haipo kwa baba, ipo kwa mama.
Yeah, haipo kwa baba. Yeah. Mimi naitwa Nicholas John Kilaza.
Yeah.
Lile Kilaza lile ni jina la ukoo upande wa mama.
Yes.
Ndio nikapewa mimi.
Okay. Ah.
Yes. Kwa hiyo sisi ndio maisha yetu.
Yes. Sasa tukiendelea kutaja kikosi kwa upande wa namba 4 na namba 5, Rushine De Reuck pamoja na Ismail Tule wamekuwa wakitengeneza safu nzuri sana ya ulinzi, ingawaje kuna wakati inakuwa na changamoto, naamini ile chemistry inaendelea kutengenezwa, lakini so far wamekuwa wakifanya vizuri kwenye hilo eneo.
Yes. Yeah. Okay.
Lakini tunajua Steve Barker anacheza na 4-3-3 kwa maana wale viungo wa kati, mwalimu ataingia na Yusuf Kagoma kwa upande mmoja, lakini Ino Loemba, taarifa ambayo nipo nayo tayari amesharudi.
Yeah.
Kwa hiyo Yusuf Kagoma, Ino Loemba pamoja na Clatous Chota Chama. Lakini kwenye eneo la ushambuliaji upande mmoja Libasse Gueye, upande mwingine ni Seteura na namba 9 Suleiman Mwalimu. Hivi ndivyo ambavyo naona mwalimu anaweza akaingia hivyo, lakini baadaye kuna wale game changer ambao pia wamekuwa wakifanya vizuri wakipewa nafasi, kwa maana Elie Mpanzu Kibisawala anamzungumza, nategemea anaweza kaja kuingia kuchukua nafasi sehemu yoyote huko eneo la ushambuliaji, ama kulia ama kushoto. Lakini pia kwenye eneo lao la kiungo itategemea Tabora United atakuja vipi. Kama atakuwa na mashambulizi ambayo makali atakuja kwa upande wao, basi mwalimu anaweza akasacrifice eneo la kiungo akaingiza wakabaji asilia, kwa maana tukamuona Alassane Maodo Kante na Yusuf Kagoma. Kwa hiyo kikosi cha kuanzia ni hicho, lakini baadaye kitabadilika kulingana na wao Tabora United watakuwa wamekuja vipi kuikabili klabu ya Simba.
Du. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo Katalambula Yusuf pia ametupa kikosi ambacho tunakitarajia kukiona muda si mrefu, na game itakuwa live pia hapa hapo, usibanduke. Mimi naitwa Nicholas John. Katalambula Yusuf amezungumza mengi na mazuri, asilimia kubwa ushindi Katalambula Yusuf.
Asilimia kubwa ushindi inabaki kwa klabu ya Simba kutokana na quality ambayo wapo nayo, lakini pia records na historia kwamba Tabora United hawajawahi kupata ushindi mbele ya Simba.
Yeah. Ndio.
Lakini kwa asilimia chache kile ambacho kinazungumzwa kwamba viongozi wa kule wana mapenzi na hiyo haikwepeki.
Haikwepeki.
Yes, haikwepeki.
Bwana sawa, tukutane tena muda na wakati mwingine ndugu yangu. Jina langu naitwa Nicholas John Katalambula Yusufu, mchambuzi wa dhama, amezungumza mengi na mazuri nyuma ya kamera Anko Nalinga, mamba kweli kweli huyo. Mimi sina la ziada itosha kusema waila lika masalam.